Ali Shariati, msomi mzuri wa mambo ya kijamii, na nataka mjue dunia inavyopelekwa katika mambo ya vita vya kifikra. Inasemekana aliwahi kusoma Ufaransa, ikawa sasa anatafuta kazi Ulaya kule, wakienda vijana mara nyingi anatafuta kazi hata ya supermarket masaa 6 anafanya ili apate kipato kidogo aweze kujikimu. Kwa hivyo analipwa kwa saa. Yeye akawa anatafuta kazi. Siku moja akasoma kwenye gazeti kwamba kuna kiwanda cha magari kinahitajia mfanyakazi. Mfanyakazi wa nini? Mtaalamu wa mambo ya kisaikolojia au mambo ya sosiolojia, yani elimu ijtimai, mambo ya kijamii. Akafurahi kwamba pengine nitapata kazi kwa sababu ilikuwa ni taaluma yake. Lakini pamoja na kufurahi akaweka alama ya ulizo, lakini vipi hichi kiwanda ni kiwanda cha magari, sio cha binadamu, kinahitajia mtu wa saikolojia wa nini? Mtu wa ilmu ijtimai wa nini? Qaddama awraqahu, akapeleka, akapokelewa, akakubaliwa kufanya kazi. Kisha akamwambia yule mudir, manager, lakini mimi nashangaa kwamba mnanihitajia mimi kufanya kazi hapa wakati ambapo nyie kazi yenu kubwa ni kuzalisha magari, na hii ni fani inahusu binadamu. Kama mngekuwa na matatizo ya binadamu, watu wanakuwa waenda wazimu na nini, sawa, matatizo ya kijamii vipi, mngehitajia mtu sampuli hiyo. Akamwambia, sikiliza, sisi gari zetu tunazipeleka Afrika, lakini hazina ikbali, watu hawanunui, imekuwa kidogo sana. Tunataka mtaalamu wa kisaikolojia au wa kijamii anayeweza kutusaidia kutuambia tatizo ni nini. Pengine rangi hazipendwi na jamii ile, tujue wanapenda rangi gani, wana vionjo gani, vitu gani ambavyo vinawafanya wasinunue. Sio kama tunaelewana? Kwa maana ya kwamba tatizo ni nini? Pengine utamaduni wao una vitu ambavyo hizi gari hawezi kuvinunua, hawezi kuzinunua. Kwa hivyo tusaidie tujue hilo tatizo la kijamii ili tuweze kupata soko. Kisha akasema kitu muhimu, tukijua testi yao, vionjo vyao ni vitu gani anataka, tutawapelekea kwa mujibu wa vionjo vyao. Tukijua kwamba hawana vionjo kabisa, tutavitengeneza. Yaani watu hawataki kuvaa jinsi, tutatengeneza namna ya wapende jinsi. Kwa hivyo utaona namna ambavyo utamaduni unatengenezwa uhudumie uchumi. Utamaduni unatengenezwa ili uhudumie uchumi. Kwa nini Wahindi wanaendelea kule India? Kwa sababu nguo zao zile wanazovaa zinatengenezwa na factory zao ambazo zimejaa mtaani kila kona. Kwa hiyo fedha zao hazitoki nje za nguo. Sisi hapa tukikaa ukitizama, ndio yale tunawasema kila mara. Unalaani Marekani, takbir, Allahu Akbar. Uingereza nini, nchi za Allahu Akbar, wakati umevaa koti nini mpaka nguo ya ndani ya Marekani. Lakini unawalaani kwenye mimbar na watu wanapiga takbir. Hawa Wakristo makafiri ni nani na nini, umeugua huko hoi, unapelekwa hospitali ya Wakristo, hakuna ingine. Hasi umekuja mwenyewe. Wewe unatukana kwenye mimbar, lakini unakwambia utakuja. Na ndio walikuwa na hospitali. Hakuna pa kupeleka, hospitali kubwa za kwao. Sasa unawatukana nini wewe? Kwa hivyo haya ndio matatizo tuliokuwa nao. Kwa hiyo tufahamu fika kwamba elimu ikiwa haina kuambatana na uchamungu haitojenga, itaharibu. Iqra bismi rabbik, bismi rabbik, soma kwa jina la Mola wako mlezi. Pale itakutengeneza wewe, itatengeneza jamii. Na hili ndio tatizo tulokuwa nalo. Tatizo langu mimi mzungumzaji, tatizo letu sisi sote kwa ujumla, kwa maana ya kwamba sasa tunaanza kutoka katika mstari. Vipi dini vile vile inapimwa kwa vigezo vya kimada? Uendeshaji wa kidini unapimwa kwa vigezo vya kimada. Anayesomea dini anafikiria atapata nini katika maisha. Kwa hivyo hili ndio nilitaka kulifikisha kwa muda mfupi huu na kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki insha Allah Katika anayoyapenda na kuyaridhia.